Tuko katika kitabu cha Mathayo mlango wa 15, tumesomewa mistari ile ya kwanza 20. Wiki ijayo tutamalizia mistari kuanzia wa 21 mpaka wa mwisho ambao ni mstari wa 39. Kwa hiyo leo tumesoma hiyo mistari ya kwanza 20. Kichwa cha somo la leo kinasema kumheshimu Mungu kwa mdomo. Kumheshimu Mungu kwa mdomo au kwa midomo ukitaka. So kuna wa juu na wa chini. Au unaweza kusema kumheshimu Mungu kwa kinywa. Hii mistari 39 tumesema kwamba tutasoma katika wiki mbili mfululizo. Na mlango wa 15 kwanza leo ni kama tuseme tumeanza nusu ya pili ya kitabu cha Mathayo. Wiki iliyopita tumeanza mlango wa 14, tumekaa muda mrefu kidogo. Lakini leo tumeanza sasa nusu ya pili mlango wa 15 mpaka tutakapokuwa tunamaliza mlango ule wa mwisho wa 28. Katika mlango wa 15 kama kukukumbusha tu kuna vitu vikubwa vingi vingi, lakini hasa ninachokiona cha vitu vya kukumbuka kabisa. Kwanza kuna ule mstari maarufu wa watu wanaomheshimu Mungu bure, ambao ndio ujumbe mkubwa wa somo la leo. Kumheshimu Mungu tu kwa midomo midomo, Bwana Bwana tunakupenda, Bwana Bwana Bwana, ndio vimejaa makanisani. Anasema wananiheshimu bure lakini ni kwa midomo tu. Na wanachokifanya ni mafundisho ya wanadamu. Hiyo tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini kwenye mlango wa 15 wiki ijayo tutaona yule mwanamke Mkananayo, yule mwanamke aliyekuwa na imani isiyotikisika ambaye Yesu alimkatisha tamaa. Mwanamke anaenda anamwambia Bwana, mtoto wangu anaumwa nini, Yesu hata amjibu na nini na nini. Anasema Yesu akamwambia siwezi nikampa mtoto nikampa mbwa chakula cha watoto wangu. Akiwa anasema wewe ni mgeni, sio mtu wa taifa langu niliokuja kulihudumia. Mwanamke akasema hata mbwa anakula vyakula makombo yaliyodondoka kwenye miguu ya bwana zao. Yule mwanamke Mkananayo, mfano mkubwa kabisa wa imani ambaye ndo mfano mzuri wa Mkristo. Hiyo tutaiona kwenye wiki ijayo, lakini iko kwenye mlango wa 15. Yaani najaribu tu kukumbusha vitu ambavyo unapokuwa unajifunza kitabu vitu vya kukumbuka humo. Ni vitu vikubwa hivyo. Lakini pia humu ndo tutaona wiki ijayo pia kwamba Yesu alilisha watu 4,000 kutokana na mikate kidogo, mikate 7 na visamaki vichache. Mlango wa 14 tuliona Yesu akilisha watu 5,000 wanaume tu. Kutokana na samaki wawili na nini? Na mikate mitano. Lakini sehemu ya pili ndio tutaona. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tutayaona makubwa katika huu mlango wa 15. Mwanamke Mkananayo mwenye imani isiyotikisika, Yesu akiwa anapambana na Mafarisayo anawaambia kwamba mnaniabudu bure lakini kimsingi mioyo yenu iko mbali na mimi, mnaniabudu kwa midomo tu. Na anatuambia leo hii kuna makanisa mengi, imani nyingi tutaliona katika somo la leo. Actually ndio ujumbe mkubwa wa leo. Na kipindi hiki na tukasema pia tukaona kwamba Yesu akilisha watu 4,000. Kipindi hiki cha maandiko wakati huu Yesu akihudumu ni katikati ya huduma yake. Anapambana na dini za zilizokuwepo, hasa dini za Kifarisayo, Kisadukayo, Maherode, watu wa dini waliokuwa wameipotosha dini aliyoiacha Musa. Leo hii Wakristo wamepotosha dini aliyoacha Kristo. Kwa hiyo Yesu anashambuliwa na tutaona Mafarisayo wanamshambulia, mlango uliopita walimshambulia shambulia, sehemu nyingine mlango ujao watakuwa wanamshambulia, wanasema hem tuonyeshe ishara tujue kwamba kweli wewe ndio Kristo, wewe una vipimo gani, yani una nini? Nani wanamshambulia shambulia. Na ndivyo ilivyo. Mtu unapohubiri kweli ya Mungu lazima utashambuliwa na dini na imani zinazojiabudu zenyewe. Kwa hiyo tunaona kitu cha somo la leo kinasema kumheshimu Mungu kwa midomo. Je, ni kitu kizuri? Kwa ufupi ni kitu kibaya. Kwa sababu Yesu alikifanya kama kushutumu, alikuwa hakiungi mkono. Maana yake tunajifunza tusifanye hivyo. Hem tuanze sasa kwa kuanza mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mlango wa 15 wa Mathayo 1 mpaka 9. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea. Mafarisayo na waandishi, hilo ni kundi la dini. Waandishi ndio walikuwa wanaandika neno la Mungu au ndio walimu wa dini hao. Na Mafarisayo na wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Hapa wanashughulikia mapokeo. Mapokeo ni nini? Ni mila na desturi. Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Leo kuna dini nyingi ambazo lazima akae na nawanawa mikono. Yaani wanadhani kwamba kwa kunawa mikono na kutawaza tawaza mikono na miguu ndiko kumpa Mungu huko ndiko kumwabudu Mungu kwa mwili tuna midomo. Lakini moyoni, hivi kwa mfano ukinawa mikono moyoni unakuwa umenawa? Ni kupoteza muda tu.
Lakini kuna dini nyingine zimejenga juu ya kunawa mikono. Anaweza hata kanawa mara 5 kwa siku. Mbona ninyi ni anasema kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Wako wanamshutumu Yesu, wako wanashutumu dini kwamba mbona hamnawi vitu vya nje nje, mbona hamfanyi? Na ni mapokeo ya wazee. Anaendelea anasema, akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi mnaiharifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Anasema ninyi mmejitengenezea mapokeo, mila na desturi zenu. Vitu ambavyo mnadhani kwamba ndivyo vya kuwapeleka mbinguni, lakini vya kujitengenezea wenyewe. Na katika kufanya hivyo mnaliharifu neno la mnaliharibu neno la Mungu. Na anawapa mfano mmoja wapo na ni mingi. Mfano nao hapa mstari wa 4 anasema, kwa kuwa Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako, na mtukana yeye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakifu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Anasema ninyi mnanishutumu kwamba ninatangua au ninavunja desturi na mila zenu za mlizojiwekea za mkidhani kwamba ndo dini. Lakini kosa liko kwenu kwa sababu ninyi mmejitengenezea mila na desturi inayolitangua neno la Mungu. Sasa wao wanamshutumu Mungu kwamba anatangua mipango yao ya kibinadamu. Mungu anawaambia hapana, mimi ndo nastahili niwashutumu. Kristo anawaambia natakiwa niwashutumu kwa sababu ninyi ndio mnaotangua au mnaharibu neno la Mungu kwa kujitengenezea mila na desturi zenu. Tutakuja kuiona haya mambo kwenye maisha yetu ya kila siku. Bado tuko tunafanua mistari hii. Nani ananielewa? Tutaiona. Kazi ya shetani haitaisha mpaka huu ulimwengu uishe. Walivyokuwa wakitangua sheria ya Mungu, neno la Mungu, ndivyo ilivyo leo na hata kuzidi sana. Na akamwambia sasa mfano nilio hapa, niko nafafanua haya maandiko. Neno la Mungu linakutaka umuheshimu baba yako na mama yako. Na mara nyingi kuna heshima hapa naongelea heshima ya kitu gani? Ya vitu vyetu. Kwa mfano mtu ukitaka kumheshimu ukitumia vitu vyako katika kumsaidia, ndicho kipimo cha kumheshimu mtu. Kule tu ukutana na mtu ambaye shika nini, sio heshima moja kwa moja. Lakini ukishakuwa labda ni hapa alikuwa anaongea na watoto na watu wazima ambao labda wana wazee wakubwa wazazi wao. Anasema neno la Mungu linakutaka umheshimu baba yako na mama yako kwa vitu vyako, kwa fedha zako, mahitaji yako, asipate shida, asipate njaa wakati una hivyo vitu. Lakini ninyi mkajiwekea sheria, na ipo kwa makanisa, nitafafanua baadaye. Kwamba ukishasema kuna kitu ninacho, nimekiweka wakfu, nimekiweka kwa ajili ya Mungu, nimeitoa sadaka kwa Mungu, basi sina jukumu la kumsaidia baba kwa sababu tayari nimeshapeleka kitu kanisani. Ndicho alichomaanisha. Anasema sasa Mungu hakusema hivyo. Ngoja nikwambieni. Kama una shilingi 50,000, una baba yako na mama yako labda ni wazee. Mara nyingi wanatakiwa wao waajirishe kama hawajawa wazee kimsingi. Labda hawana kitu. Ukiwa na 50,000 kulingana na dini za leo na za Mafarisayo na makanisani huko. Ukiipeleka kanisani utasifiwa sana. Huwezi kusifiwa kwamba ulienda kumsaidia babako na mama yako, si ndio? Hawatakusifu. Lakini Mungu anasema kama unayo 50 na huna cha, yani ndio hiyo ulio nayo, itumie kwa ajili ya babako na mamako, wala usio wa kwanza. Yani kanisani sio kwa kwanza. Leo hii kuna watu akipata chochote anakipeleka na kabidhi sijui kwa mchungaji, sijui amefanya nini, nyumbani kwao wanabaki wana njaa. Leo hii kuna wanawake anaajiriwa, anapata mshahara, mshahara wake unaliwa na wachungaji. Hawezi hata akafanya maendeleo kwenye nyumba yake. Anamwambia hii ni kazi ya mume wangu. Lakini chakula, pesa yake anapeleka kwa wachungaji. Ndicho Yesu alichokuwa anakishutumu hapa. Na hakijaisha, actually kimeongezeka. Tunaelewana jamani? Ndio habari. Sasa hutapata sehemu waende kufundisha maandiko. Wao watakufundisha kama alichokuwa anataka Mafarisayo. Kwa sababu si wanaenda kufaidi. Mafarisayo waliwaambia bana, kama una kitu kama ulitakiwa ukitumia labda kuwasaidia wazee wako, lakini ukasema hapana, mimi nakitoa wakfu kanisani, basi huna jukumu tena la kuwasaidia kwa sababu tayari umekipeleka sehemu ya kanisani. Anasema mmelitangua fundisho la Mungu, neno la Mungu.
Mbona mnanishangaa? Mnaelewa? Au hamjapendezwa na ninachowaambia? By the way, siko hapa kumpendeza mwanadamu, lakini ningetegemea nikiwaambia kweli ya Mungu nione nyuso zinachangamka. Mtu anayependezwa unamuona. Na usipendezwe na mimi, pendezwe na maneno ya Mungu. For sure. Mstari wa 7 anaendelea anasema, sasa baada ya kugundua ya kuwapa mfano wa jinsi ambavyo wamejitengenezea mapokeo yao ya kidini. Leo hii dini zimejawa na mapokeo. Ngoja niseme waziwazi bila kuficha. Kanisa linaloitwa kanisa la Katoliki na kanisa la Waluteri wamejawa na mapokeo. Wana mapokeo ya kuvaa, wana mapokeo ya kusimama, ya ibada, ya kupiga magoti, ya kusimama, ya kila kitu ni mapokeo matupu, lakini Yesu hajapendezwa na hicho. Hebu waambie kwamba mlishawahi kusoma kitabu cha Ufunuo, hawataki, lakini shika mapokeo yao, watakupenda sana. Na watakupa na cheo, na watakupa na sifa. Kwa sababu unashika mapokeo. Amina. Tuko wote. Hebu niruhusu niseme ukweli mlielewe. Kwa sababu msipoisikia hii kweli, kwanza hamfaidi, pili mtaumia. Na nini lia? Kwa sababu huwezi ukatangua mapenzi ya Mungu ukabaki salama. Unaweza kubaki salama mwaka mmoja na mwingine mwingine, baadaye matatizo yatatupata. Lazima tuwe na, anaendelea mstari wa 7 anasema hivi, enyi wanafiki. Hakuna kitu kibaya Yesu alichokuwa akimwita mtu mnafiki, alikuwa amempa jina basa. Leo hii tumejawa na dunia ya wanafiki. Kwa hiyo hata mtu akiitwa mnafiki haoni kama akasema vibaya, kwa sababu ni kitu kilichozoeleka. Lakini Yesu alipokuwa anasema hawa watu ni wanafiki, alikuwa amewaambia neno sio la kawaida kabisa. Sema enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema. Sema maneno aliyasema Isaya zamani. Kwa habari zenu. Alikuwa anaongea nao. Isaya alikuwa ameyasema kama miaka 700 kabla ya kuja kwa Kristo. Isaya aliishi miaka kama 700 kabla ya Kristo. Akawa anahubiri kizazi cha Isaya cha miaka 700 kabla ya Kristo. Lakini kulingana na Yesu anawaambia haya maneno aliyosema Isaya aliwasema ninyi mnaonisikia mimi. Na ndiyo maana ya Biblia. Neno linaweza kuwa ni neno miaka 500 iliyo, miaka 2000 iliyopita, miaka 3000 iliyopita. Daudi aliishi kama miaka 3000 iliyopita. Zile zaburi za Yesu anasema aliwasema ninyi mliopo mnaonisikia leo hii dakika hii tunaoongea sisi. Ndicho alichosema. Hebu nisome tena muelewe. Anasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari za hao watu. Ndicho alichosema. Alisema kwa habari zenu mnaonisikia leo. Lakini Isaya hakuwa amesema na hao watu. Alikuwa ameshaondoka miaka kama 2000, miaka 700 kabla ya Yesu. Lakini alikuwa anaongea, alichokisema alikuwa anakisema na hao watu walikuwa wanamsikia Yesu. Neno la Mungu lipo wakati wote. Anaendelea mstari wa 8. Maneno aliyosema Isaya ya ukitaka kurejelea unaweza kaenda kwa ni mlango wa 29, ni mstari maarufu mlango wa 29 wa Isaya. Mstari wa 11, wa 13 lakini anzia na wa 11 hivi. Anasema watu hawa, Isaya alitabiri sasa. Hawa watu walikuwa ni watu wa kanisa hawa. Mafarisayo, watu wa dini hao. Leo hii ndo dini za dunia hizi. Dini za Kikristo hizi. Anasema hivi, watu hawa, sasa sikiliza ujumbe wa Isaya kwa dini za Wakristo. Kama kuna kanisa ambalo hawasomi Biblia yote, wanachagua mistari miwili mitatu wanaiweka mbele ndo Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Zaburi sia vimaneno maneno. Hawezi akasoma Ufunuo, hawezi akasoma Isaya, hawezi akasoma Ezekiel, hawezi akasoma Mwanzo kutoka nini. Neno la Mungu wamelifunika wameweka pembeni, lakini wameliweka tu mbele yao hawalisomi. Huo ndo unafiki. Unafiki ni kusema hiki ukatenda hiki. Wanakuambia sisi ni Wakristo, hawaisomi Biblia. Wanaikataa Biblia. Ukimuuliza kuna kitabu kinaitwa labda Hosea, hajui hata kilipo na hawakifundishi. Na hawakikubali. Mungu anasema sasa ngoja niwaambieni Isaya alichowaambia sasa. Watu wa dini ninyi. Alichowaambia watu wale na waleo. Anasema hivi, watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami. Anasema kwa midomo tu. Bwana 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 tunakupenda. Bwana tunakusifu sana. Bwana Bwana tu. Anasema lakini ni midomo tu. Kama mngekuwa mnanipenda, mngezishika amri zangu. Mkinipenda mtashika neno langu, anasema katika Yohana 14. Maneno yapo hayapo.
Yapo.
Je, tuyaseme tusiyaseme? Anasema mstari wa 8. Anasema nao huniabudu bure. Anasema watu hawa, mstari wa 8 ambayo ndio imetoka kwenye Isaya 29. Watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami. Jamani, ngoja nikufundishe neno moja likusaidia na mimi ninisaidie. Tujitahidi kuepuka kumwabudu Mungu kwa nje nje tu ili kusudi watu waone. Wakuite Mkristo mzuri, ikiwezekana wakuchagua wakupe cheo. Mungu anasema tuabudu kwa mioyo. Biblia inasema Mungu ni roho na wamwabudu na waabudu katika roho na kweli. Huna wakati wowote unaweza kusema unamwabudu Mungu ukiwa umeyakataa baadhi ya maandiko yake. Leo hii ukihubiri kitabu chochote kile kinachotoka pale Wakristo hawa tena Wakristo, kinachofuata ni matusi kwamba umewagusa vitu ambavyo wakati umevisema kutoka kwenye Biblia, lakini unakwambia sisi ni Wakristo. Huo ndio unafiki. Watu hawa unaabudu bure kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali na. Mwanadamu anaweza sione moyo wako. Unaweza usione moyo wako. Lakini Mungu anaona. Anasema nao huniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Anasema kufundisha wanafundisha, kuhubiri. Kwani wakienda kanisani masaa matatu wanakuwa wanafanya nini? Mungu anahubiri vitu fulani lakini anasema ni mafundisho na ni maagizo ya wanadamu. Haya maneno yametoka kwenye Biblia. Sina uwezo wa kuja hapa nikahubiri kitu kingine kibaya au kizuri bila kukitoa kwenye Biblia. Nikikishakitoa kwenye Biblia, ninachofanya nakiweka kwenye maisha halisi yetu. Ili kitoke kuwa cha Mafarisayo wale waliokuwa na Yesu miaka 2000 iliyopita, kiwe ni changu na wewe tunaongea na Yesu leo. Kwa hiyo Mungu, ujumbe tunaopata hapa, Mungu kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza Mungu anataka tujenge mafundisho yetu sio kwa desturi za kibinadamu au mafundisho ya wanadamu. Leo hii mafundisho ukienda kwenye makanisa ukiniambia kwamba makanisani vitu vikubwa vitano vinavyofundishwa. Cha kwanza kabisa ni pesa na mafanikio. Cha pili ni baraka na miujiza. Okay, naweza kusema cha pili baraka na miujiza cha tatu. Cha nne ni vitu cha maadui zako na wachawi wanaokutafuta. Tena mchawi anaroga mwili. Sawa. Mbaya ni nabii wa uongo anayeua roho. Biblia inasema msiwaogope wanaoua mwili, wasiweza kufanya kitu chochote katika roho yako, bali mwogopeni Mungu ambaye ana uwezo wa kuangamiza roho na mwili katika jehanamu ya moto. Shetani yule yale wale wachawi. Siku moja nilikuwa hapo maeneo ya Mbezi nikasikia wachawi wote ni kunguni, ni fisi, nini ni waje hapa nitawakanyaga kanyaga na nini. Hii ni mahubiri ya uongo kabisa. Hebu niambie ni siku ambapo Yesu alihubiri habari za uchawi katika miaka yote aliyohubiri kwenye injili zile. Hutalikuta. Lakini aliongelea manabii wa uongo, mafundisho ya uongo, vitu vyote hivi. Ndivyo wanavyofundisha pana. Kwa hiyo wanaenda wanatafuta desturi zao. Leo hii wanafundisha siasa makanisani. Unasikia sijui askofu mkuu nani anaitwa Shaw Doctor sijui yuko kanisa moja la watu anaitwa. Chadema wamezidi wameshindana watafute amani sijui. Sio kazi yako. Sio kazi yako. Maliza Biblia yako. Fundisha Mwanzo na Kutoka na Wafalme wa Kwanza na wa Pili na nini. Ukishaona vimetosha kabisa sema jamani sasa sina cha kufundisha. Hebu nenda hata katika siasa. Sio eneo lako kabisa. Sio eneo lako. Wacha wanasiasa leo hii bajeti ikisoma bungeni Jumatatu ndio Jumapili inahamia makanisani kwenda kuimba. Bajeti ya mwaka huu sio wananchi kabisa, sio. Inakuhusu nini? Biblia inasema Yesu alipokuja duniani, kusoma mwanzoni katika utabiri wa utumishi wake anasema mwanzi uliopondeka hata uvunja na utambi wakao moto hata uzima. Haitasikika sauti yake barabarani. Yaani hata kuja na wewe nikwambie Siku Yesu alipokuwa anapaa, wanafunzi wake walikuwa wanaongea kama Wayahudi kamili kweli kweli kabisa. Anasema hivi mwalimu, sasa ndo unawarudishia Waisraeli ufalme wao. Nikana kwamba ulikuwa umewanyang'anya ufalme. Akasema sio kazi yenu kujua wakati na majira ambayo baba yake ameweka. Yaani hakupendezwa. Mimi nilichukua ufalme gani? Manake walikuwa Wayahudi watampokea mpinga Kristo kwa niaba ya dunia kwa sababu atakuja na mamlaka za ulimwengu. Atakuja anatawala siasa na serikali za dunia. Akasoma katika kitabu cha Ufunuo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba haya mafundisho ya siasa na mamlaka na saikolojia, madaktari wote simameni, ni watu wanaweza wakafundisha hata afya mle mle. Kuna sehemu zake. Hizo ndizo mafundisho ya wanadamu. Mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo inaendana na unafiki. Unafiki kwamba nini? Tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Tunahubiri mambo ya Mungu, lakini tuko tunahubiri vitu vyetu wenyewe. Mafundisho ya soma ile mistari ya Isaya ambayo imerudiwa kwenye Mathayo 15:8. Kwa sababu ndio msisitizo wa masomo ya leo. Watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Hem, jiulize mtu anamwabudu bure kwa miaka 20, 30, 40. Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ukifundisha siasa ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ukifundisha utajiri na fedha ni mafundisho ya kibinadamu. Ukitafuta vitu vitano wanavyofundisha na vitu vitano alivyofundisha Yesu, hakuna hata kimoja ambacho kinafanana huku na huku. Vitu vitano alivyofundisha Yesu kinaambia vikubwa kabisa, alifundisha wokovu, uzima wa milele, ujio wa pili wa Yesu Kristo. Alifundisha kwenye Mathayo 24, akafundisha kwenye Marko 13, akafundisha kwenye Luka 21, akafundisha kila Mathayo 10, akafundisha ikaja hata kwenye Ufunuo kitabu kizima. Leo hii ni nani ambaye anahangaika na mambo ya ujio wa pili wa Yesu Kristo? Na wanakuambia tu Isaya yote Yesu Kristo akaja. Anaweza akaja. Sicho Biblia inachofundisha. Biblia inasema mtakapoona kabla ya mambo yote hayo kutokea, kutatokea hiki hiki na hiki. Utakuja na manabii wa uongo, upendo wa wengi utapoa, na anasema na injili itahubiriwa mpaka mataifa yote, na yani anakuwa anafundisha, alafu kutakuwepo na dhiki kuu. Leo wanakuambia hakuna dhiki kuu. Vyote hivyo wanavikataa. Mafundisho ya Yesu, Yesu alifundisha habari ya dhambi. Unafiki, kujiinua, kukaa viti vya mbele na kuvaa mavazi na vitu vyote hivyo. Si hawezi kufundisha kimoja wapo. Watu kufundisha saikolojia, umaarufu, siasa, vitu vyote hivyo, falsafa, sijui nini, vitu vyote hivyo ambavyo hata hakuna hata kimoja alichofundisha Yesu. Kwa hiyo ni unafiki. Hebu ngoja tuulizane. Unaposikiliza hata wale wanaohubiri maredioni, unasikia kuna ufanano kati ya mafundisho ya Yesu ya Biblia na zile baraka za maredioni? Hakuna ufanano hata kidogo. Na nikwambie, kwa masikio ya nyama haya huwa yanavutia yale mambo. Ukitulia, by the way, wewe nikusaidie kitu kimoja. Jitahidi sana kuepuka kusikiliza wahubiri sio wajua walikotokea. Kabisa. Mara unasikia redioni unafanya jitahidi. Okay, hutakaa kabisa uache moja kwa moja, lakini ujue kwamba mtu haingii kwenye redio yote ile bila kuwa na motive za fedha na kujaribu kukusifu sifu ili kusudi apate umaarufu, na kesho msho mkutana akiitisha mhadhara sehemu au mkutano, uende pale ukamlipe sadaka au watu wamtumie, baadaye wanatoa na namba za simu pale. Ukitaka kusupport hii huduma yetu, namba zetu za Mpesa, Tigo Pesa, CRDB, ila orodha kubwa. NBC, namba nyingi tu. Haya, sasa tuwa tunasema kama tuangalie baadhi ya vitu. Watu kujali mapokeo kuliko neno la Mungu.
Watu kujali mapokeo kuliko neno la Mungu. Makanisani kuna mazoea, yani bila hata viongozi wa dini wa Kristo tu, kule kujali mapokeo. Kujali uvaaji. Kujali uvaaji kwa maana ya jinsi wanavyoonekana, sio uvaaji. Mungu anaojali ni tushafundisha soma mavazi sio muda mrefu. Tushasema malengo makubwa ya mavazi. Mungu anataka tuvae vizuri. La kwanza tupendeze, la pili tujisitiri. La tatu tuvae, hicho ndio la kwanza kabla. Tuvae sawa sawa na jinsia yetu. Mwanamke avae kike, kiume, mwanaume avae kiume. Lakini pia lengo jingine tusivae kwa lengo la kuonyesha thamani na utajiri wetu katika yale mavazi. Lakini leo katika hizo desturi za leo unakuta sio kuna mavazi leo ni Jumapili ya kuvaa mavazi ya kijani. Leo ni Jumapili hii ni mavazi ya zambarau. Ni mekundu. Hii inaongeza nini na kupunguza nini? Askofu mkuu lazima atembea na fimbo imepinda juu na ina Yesu sijui sehemu fulani. Ni vitu vya nje kabisa. Lazima kofia yake wazidi ya wengine ifike mpaka juu za wengine ziwe pembe mbili zi. Ni desturi. Ni vitu vya nje. Na vinamuudhi Mungu. Mungu hajapenda. Matendo ya nje. Kuna kitabu, kuna makanisa na sheria za dini kabisa. Kuna sheria za Mungu na sheria za dini. Wakati mimi nasoma kitu kinaitwa katekisimu ya Kikatoliki tulifundishwa sheria za dini. Amri za dini. Lazima mzishike hizo. Mungu anasema hivyo vitu havipo. Mungu anaweza kaweka za kwake na ukaweka za kwako alafu mkawa sasa. Ni sawa na ndani ya nyumba. Hamwezi mkawa na sheria za baba na utaratibu wake na mama ili nyumba ikasimama hata siku moja. Lazima kuwepo mkubwa. Na kwa kuelewana vile vile, sio kwa kushindana. Leo hii nitoe mifano kadhaa. Ili kusudi mtu ahubiri kwenye makanisa yao na kwenye dini zao, lazima akaende vyuoni akafundishwe theolojia, akafundishwe eschatology, akafundishwe hermeneutics, utendaji wa Roho Mtakatifu, akaende chuoni akalipia na nini na nini, akishatoka apewe na cheti. Paulo anasema mimi siwezi nikaja na cheti kwenu, cheti changu ni kazi niliyofanya katika mioyo yenu. Cheti changu ni mioyo yenu iliyosikia neno la Mungu, ndio cheti cha mtumishi wa Mungu. Lakini ni desturi hiyo. Sasa siwezi nikahubiri mpaka nikasome chuo. Petro alisoma chuo gani? Hem, tena katika kitabu cha hiyo ndo natoa mifano tu. Mifano ya desturi za makanisani. Tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume nitawasomea haraka haraka. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 13 anasema hivi. Matendo ya Mitume 4:13, Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 13 kwa kwenda haraka kabisa. Anasema hivi, Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Hawa Yesu, Petro na Yohana walikuwa wanahubiri Injili ya Yesu Kristo na hawakuwa na elimu wala hawakuwa wameenda chuo chochote afanya nini. Hawa walikuwa wamefundishwa na Yesu. Leo hii mtu ukitaka kuhubiri neno la Mungu, hufundishwa na Yesu, huendi chuoni. Lakini leo huwezi kuhubiri mpaka ukaonyeshe cheti cha mlandizi kwenye miembe huko. Ukasomee ukapewa na PhD, unasikia kuna cheti, kuna sijui kuna chuo Mlandizi, sijui wako wanasomea chini ya mwembe. Ili mradi tu kuna cheti. Mwingine unakuta kabisa ameacha familia yake na watoto wake wanateseka na mke wake, yeye yuko eti yuko chuoni. Kwenda kusoma Roho Mtakatifu anapatikana chuo gani? Lakini wanakuambia tuko kwa Roho Mtakatifu. Hizo ndo desturi hizo zinazomuudhi Mungu. Petro alihubiri hakuhubiri? Sasa hapa tunamuona alikuwa amesoma chuo kipi? Na nilishafundisha Kulikuwa kuna madaktari wa sheria na neno la Mungu, Mafarisayo akina Gamalieli. Sio kusema kwamba ni zamani hapakuwa na vyuo, hapana, walikuwepo madaktari, doctors of the law. Lakini sio Petro. Na wakizidiwa wanakuambia ndo papa wetu wa kwanza. Basi hakusoma. Papa wenu si mpaka amesoma nani? Amemaliza madarasa 50. Msimchukue ambaye hahusiki na. Papa wenu si anatakiwa asioe, mbona Petro alikuwa ameoa? Haya. Tusome katika kitabu cha tuko kwenye Matendo ya Mitume, kulia kwa Matendo ya Mitume, kushoto kwa Matendo ya Mitume kuna kitabu cha Yohana. Mlango wa 7. Mlango wa 7. Na hawa watu wanaoshangaa elimu ndio akili ile ile ya leo. Kwamba huwezi kuhubiri mpaka hujasoma. Ndicho walichokuwa wanafanya Wayahudi na Mafarisayo wakati ule eti. Walikuwa wanamshangaa, yani kama wangekuwa wanaruhusiwa kumzuia kuhubiri wangemzuia kwa sababu tupe cheti. Petro alitakiwa amdai cheti hapo. Lakini sasa alikuwa amepewa kazi na Yesu, kwa hiyo sio hawakuwa wamemwajiri. Kama hivi ninavyohubiri bila kuajiriwa. Nao na mwanadamu. Petro angemdai cheti. Tuonyesha ushaenda Mlandizi kusoma nani chini ya mwembe kupata degree. Cheti cha mtandaoni. Vile fake fake vyote wanakuambia mheshimiwa mchungaji doctor. Kumbe ni cheti cha unasikia si ni Atlantic University ya Marekani, cheti ya kununua kama alichonunua Msukuma yule wa bungeni. Siku hizi inaitwa Dr. Msukuma. Baada ya kumaliza darasa la 7 akapigana pigana ameenda bungeni, anajua kuongea hoja za bunge. Baadaye nasikia ameenda amenunua cheti, sasa hizi ni doctor. Ndo hao wanakuambia ili kusudi ahubiri ni mchungaji Dr. fulani. Mwingine mpaka anasikia akigundua amekuwa wengi watatu wanne anajibadilisha cheo anajiita professor. Ili mradi tu atukuzwe juu. Bana jitukuze, Kristo atakushusha. Atakushusha tu. Hey, natukuzwa kwa makaratasi. Tena katika kitabu cha Mathayo, amene Yohana mlango wa 7 mstari ule wa 10 na mstari ule wa ngapi? Nimesema wa 15. Yohana 7:15 so. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Walikuwa wanamkataa na Yesu. Wewe unataka kutuhubiri, chuo umeenda chuo gani? We Yesu. Wanamshangaa. Kwani Yesu alijali? Kama chagua leo, chagua na hao wanaodai vyeti au chagua kukaa na Yesu, lakini sio wamoja hawa. Hawako upande mmoja hata kidogo.
Amina.
Hawako, chagua upande mmoja wapo. Mimi nitachagua upande wa Yesu. Paulo alipofika Korinto, kanisa lile lianzisha, wakataka kumtaka nyaraka kama vyeti kwamba hivi Paulo, sawa ulikuja ukaleta na kanisa na huduma. Hivi sasa umesoma soma wapi? Hebu tuambie, tuletee theolojia yako hapa. Paulo akasema sina muda wa kwenda huko kwa sababu alikuwa somo la leo moja kwa moja nitakuja kufundisha. Paulo akasema cheti changu ni mioyo yenu ninyi. Ni idadi za batizo nilizowafanyia ninyi. Yeah. Kama wamemfanya Yesu, wamemfanya Petro, wamemfanya Paulo, wataacha kufanya makanisa ya leo wataacha. Yohana Mbatizaji alipozaliwa, Biblia inasema alienda kakaa jangwani, akakuwa katika roho. Hana chuo alichoenda hata kimoja Yohana Mbatizaji. Lakini alitumwa na Mungu akalihubiri neno la Mungu katika mipaka yote na ya Uyahudi mpaka leo. Nuru tunayoona juu ya dunia ni kwa ajili ya Yohana Mbatizaji ambaye hakwenda kwenye shule yoyote. Sina maana kwamba tusiende kusoma, hapana. Nene peleka watoto wako wasome, wafundishe neno la Mungu kwanza. Wafundishe. Lakini ninapokuja kwenye habari za kuhubiri neno la Mungu, hatupimi umesoma teolojia ngapi. Kule unaenda kufundishwa namna ya kupindisha maneno ya Mungu. Ni mifano ya dunia, mafundisho ya dunia. Leo hii Wayahudi wali turudi pale kwenye Mathayo.
Wayahudi walimuuliza Yesu pale kwenye Matayo kwamba kwa nini unahalifu mapokeo ya wazazi wetu? Wao wanajali mapokeo. Basi tunaona ya kidini. Yesu ndo akamwambia na ninyi kwa nini mnatengua amri za Mungu kwa mapokeo yenu? Ndo akawatolea uvivu akasema mnaniabudu bure na mnafundisha mafundisho ya kibinadamu sio ya Mungu. Sasa hakuna kitu cha hasara kama kufundisha mafundisho maagizo ya wanadamu ndani ya kanisa la Mungu. Hapo umeharibu kabisa. Mfano wake ni sana kwenda ukachoma sindano ya maji wakati unaumwa unatakiwa upigwe antibiotic fulani. Ni mfano wake. Ni kwamba unaleta kitu kisichohusika unakiweka tena kwa Mungu sasa. Kwa mfano leo hii mapokeo ya makanisani ambayo Yesu anayapinga. Akija mtu hapa aliyetoka kwenye makanisa ya kirokole atakwambia mbona sijasikia mnanena kwa lugha? Sijasikia kama hiyo unasikia hapo ng'ambo. Ndio mapokeo haya. Hayamo kwa mipango ya Mungu. Hem, tusome katika kitabu cha Korinto wa kwanza. Tuangalie mapokeo leo makanisani, mojawapo ni haya kunena kwa lugha. Tusome katika kitabu cha Korinto wa kwanza 14. Kadha kadha twende haraka haraka kidogo ili kusudi nisibakize mambo ambayo siku ya hubiri. Tukienda haraka nitafurahi. 14:22 anasema nini? Korinto wa kwanza 14 habari za kunena nena kwa lugha hizi unasikia kubweka kimsingi. Mwingine anaweza kabweka kama kuku, mwingine kama paka, mwingine kama mbwa, mwingine kama chochote kile kinachotoka mle mdomoni. Jamani, nimewasingizia. Aya tusome 20. Hebu nisikilizie hapo ng'ambo ya pili. Mstari wa 22 anasema hivi. Basi hizi lugha ni ishara. Kwanza sio kitu cha halisi, ni ishara. Si kwa hao waaminio bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu ambalo kuhubiri si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao wanaoamini. Kwa lugha nyingine unapoingia kanisani ukaanza kuweka mbele mambo ya ishara ya lugha na nini, unahudumia kanisa la watu wasioamini. Ni ishara tu kwa watu wasioamini. Lakini kwa kanisa kuhutubu, kuhubiri, wanahutubia. Hapa ni kama anahutubia. Lugha ya kibiblia. Ni kwao wanaoamini. Kanisa lililojawa na watu wanaoamini hawaneni kwa lugha, wanahubiri. Sasa mchague. Tuwe kanisa la watu wasioamini linalohitaji lugha kama hizo unasikia, au tuwe na kanisa linalohubiri. Kwa sababu tunaamini. Na ni sehemu ndogo tu. Mstari wa 19 tusome pale. Tulikuwa kwenye 24 pale. Amini 14 wa Korinto wa kwanza. Tusome 19 anasema hivi. Lakini sikiliza Paulo anasema, katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine. Kama hivi tunafundishana. Nipate kuwafundisha zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Anasema hata kama ungekuwa na maneno yakafika 10,000, maneno matano tu yenye akili yaliyo kwenye Biblia ndiyo muhimu kuliko kunena kwa lugha masaa matano manne. Lakini watu wanatoka pale, hii Biblia wanayo, imeandikwa kwa Kiswahili, wanaendelea kufanya vile vile ambavyo Mungu amewazuia. Alafu anakuambia sisi wacha Mungu sana, tumeokoka tunaenda mbinguni. Unamuudhi Mungu vile vile. Hapa Mungu amesema kwamba watu wanene maneno mengi ya kwa lugha au wahubiri. Wahubiri. Sasa Biblia itajipinga. Niko na kuonyesha baadhi ya desturi ambazo watu wanazitukuza. Wanaacha kuhubiri, wanaacha neno la Mungu, wanatukuza hicho kinachoitwa kunena kwa lugha. Atakuja mwingine anasema, mbona mnasali bila miujiza? Sioni hamfufui amfanye nini? Leo kuna makanisa yanajiita makanisa ya kufufua. Tinga tinga sio bulldozer la Yesu. Rungu la Yesu, maneno ya ajabu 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 ya vitendo vitendo. Tuwe makini. Sisi hatutafuti. Sikia Mungu anapo tusome Wakorinto wa kwanza pale. Wakorinto wa kwanza tulikuwa 14, rudi sana mwanzoni mwa Wakorinto wa kwanza kuna mstari, kuna mlango wa kwanza pale.
Tusome ule mstari tuko tunaangalia leo hii desturi za makanisani mbali na kunena kwa lugha na vioni na nini, mifano nilitoa hiyo ni pamoja na mambo ya miujiza sijui na watu wanaanguka mbele wanasimamishwa sijui wamepona wamefanya nini, wanaanza kujogojogo na kukimbia kimbia pale kuonyesha wamepona. Hem tusome Mungu anachokisema katika Wakorintho wa kwanza, maelekezo ya Mungu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 22 na mlango wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 22 na 23 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 22 23 anasema 1 22 23 anasema hivi. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulibiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Anasema huku wanatafuta ishara. Hapo naongelea ulokoleni. Ulokoleni hufanyi chochote bila kuweka ishara. Je, Mungu alikuwa anawasifu hao Wayahudi? Anasema Wayahudi wanatafuta ishara. Wayunani ndo wasomini hao. Wanatafuta vitu ambavyo vinapimwa kwa akili za binadamu, hekima, falsafa, philosophy inaitwa, teolojia, saikolojia, ndio hivyo vinavyofundishwa kwenye mavyuo kule. Kama hawako kwenye ishara, wako kwenye falsafa huko. Paulo anasema sisi hatuko huko, hatuko huko, tunamhubiri Kristo katikati. Ndicho tunachofanya hapa. Kwani tuko kwenye miujiza hapa? Hatuko upande wa Wayahudi. Je, tuko kwenye falsafa na hekima za dunia? Hapana, tunamhubiri Kristo. Ndicho Mungu anachotaka. Yesu anasema katika Mathayo 27 anasema wengine watakuja wanasema Bwana tulifanya miujiza, tulifufua watu, tulifanya, anasema sikuwajua ninyi. Hawa wanaotafuta ishara ya miujiza wanakuja kujitetea na ishara ya miujiza mbele za Mungu wanakataliwa. Kwa nini nifanye kitu ambacho Yesu ameniambia kwamba hakitanipeleka popote? Kwa nini? Kuna mila na desturi ya kutukuza sadaka. Mungu anatutaka tuwe sadaka kwa kweli. Lakini imetukuzwa kuliko Mungu. Kama hivyo Wayahudi walikuwa sehemu nyingine Wayahudi walisema kwamba labda nisome kwenye tuende kwenye Mathayo. Kuna mambo mengi sana kwa kweli. Nilikuwa nagusa baadhi ya desturi zinazochukuliwa kama yani kama misingi nguzo za makanisa ambazo sio za Mungu. Za kunena kwa lugha, za kufanya vitu gani, vitu vyote hivyo. Kwa mfano sasa hivi makanisa yamejenga desturi yake katika sadaka. Nani ananielewa? Makanisa, yani ukitafuta kitu ambacho kabisa kinatoka mbele kabisa kinachoonekana kama ndio Ukristo ukamilifu, ni yule mtu anayetoa sadaka kuliko wote. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, tutafungua pale mstari ule wa 21 na mstari wa 3. Hem tuende kwa sababu ninyi pia ni tulio wengi ni wageni wa Biblia, kwa hiyo si mbaya tukawa tunafungua. Bora tujifunze machache tuyajue kuliko mengi tusiyajue. Mithali 21:3 anasemaje? Anasema hivi, Mithali 21:3 anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Tutakuja hapa tuhubiri haki, tuhubiri hukumu, makosa, dhambi, utakatifu kabla ya kuhubiri sadaka. Ndio alichosema, kutenda haki na hukumu humpendeza Mungu kuliko kutoa sadaka. Leo hii Biblia inasema katika tuko kwenye Mithali, tusitoke Mithali 15:8 anasema kabla hujamkumbusha mtu kukuahishia sadaka mbele, sawa? Mkumbushe ucha Mungu, utakatifu. Mithali 15:8 anasema hivi. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha. Yaani kuna watu wanapeleka sadaka kwa Bwana badala ya kuleta kupata kibali cha Mungu, wanachochea hasira ya Bwana. Kwa sababu amesema hivi, sadaka ya mtu mbaya. Kwa hiyo kama ungeniambia kwamba nipange haya mambo kwa utaratibu, ningeweza kitu cha kwanza nimfundishe mtu kuwa mzuri, kuwa na moyo msafi, kuwa na ucha Mungu, kujua neno la Mungu, kufanya nini? Baada ya hapo ndio tutamfundisha sadaka. Lakini wamegeuza. Kwani kanisani wanafundisha ucha Mungu kwanza, sadaka pili, au wanafundisha kinyume chake?
Kinyume cha.
Kinyume chake.
Kinyume chake. Leo makanisa kwa mfano yale ya Jumamosi wanafundisha vitu vikubwa viwili. Mila na desturi, kushika sabato na vyakula. Hakuna kuna vyakula usile vyakula najisi, nguruwe, kitimoto si vitu gani, vitu vingi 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 vingi. Na kushika siku. Twende katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 14. Tulikuwa kwenye Korinto na Matayo. Warumi 14 na mlango Warumi 14 ni mlango maalumu wa kukumbusha watu kwamba kushika siku, ukaiheshimu siku kwa ajili si labda ibada labda nini. Of course sina Mungu anataka tuwe na ibada, lakini kuishika sabato kimsingi moja kwa moja. Kwa mfano hata tungesema kwamba hatutasali Jumapili, tutakuwa tunasali Ijumaa. Ikawa ni siku yetu. Kwa sababu ratiba ni kitu muhimu kusudi watu wajue. Haiwezi katufanya kwamba tusiwe wa Kristo. Lakini kama kuna siku imetengwa na dunia na ni siku ambayo Kristo aliheshimu, akafufuka siku ya kwanza ya juma, ni vizuri tuishike hiyo siku. Lakini hatutaenda mbinguni kwamba tulikuwa tunashika Jumapili Mungu akatupa sifa hizo pale. Atatupa sifa kwa sababu tulikuwa tunashika ibada. Bila kujali kwamba tulikuwa tunafanya Alhamisi, Jumatano, Jumatatu na nini. Lakini leo wanakuambia ni mpaka Jumamosi Sabato. Ndio sio. By the way, msabato akikuangalia unatembea akajua kwamba wao huishiki Sabato na hawaishiki na kuhakikisha hata kidogo. Wanaishika kwa midomo tu. Sio kwa vitendo. Hata kuona haya majamaa haya ya, ni kuni zinazotembea ataungua haya. Ndicho anachofikiria. Kapotea. Msome katika Warumi 14:5 anasema. Warumi mlango wa 14 mstari wa 5 anasema. Warumi 14:5 anasema. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Mungu anasema yani kushika siku na kushika nini, yani sio kitu cha maana. Na ni agano la Kristo. Na anairudia pia katika Galatia 4:11. Hapo usiende, mimi nitakusomea. Galatia 4:11 ukitaka kwenda unaweza kwenda, lakini nitatangulia pale. Anasema hivi. Nachelea mstari wa 10 anaanzia mstari wa 10 anasema mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Hivi akisema mnashika siku, unaweza kuniambia kwamba siku aliyokuwa inashikwa zaidi ilikuwa nini? Si ni Sabato yenyewe? Anakuambia hapa alikuwa anasema siku nyingine. Mtuambie. Alikuwa anasema Jumatatu. Ni kudanganya tu. Anasema mnashika siku, mnashika miezi, mnashika miaka. Leo hii kuna mwezi wa Wakatoliki unaitwa mwezi wa Majilio. Kipindi cha Majilio mwezi wa 11, 12. Wanaishika. Siku sijui ngapi sijui za mfungo 21 si vitu gani vya na miaka. Anasema nachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Anasema kama ninyi ni wale wa Kristo ambao bado mnapima Ukristo wenu kwa siku mnazoshika na nini, nitakuwa nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Kumheshimu Mungu kwa midomo tumeisha ielezea mara nyingi. Iliyotokea kwenye Matayo pale tuposoma Matayo 15:8 na 9 na Isaya 29:13. Mungu hapendezwi na watu. Leo hii wewe niwape mfano ya watu wanaomheshimu Mungu kwa midomo. Nitoe mfano. Leo hii mtu akinunua kigari chake anaenda anatafuta sijui stika ya soma Biblia kila siku anaibandika pale. Au bwana sijui anatafuta kama mstari na kabandika pale. Huyo mtu kwa nje utajua huyu ni mcha Mungu. Muulize kama alishawahi kusoma kitabu kinaitwa Ezekiel mwaka wote ule. Ananunua gari mpaka ana renew bima mara tano mara sita miaka 6 mfululizo. Kuna mstari kabandika pale lakini hasomi neno la Mungu. Uko ndo kumshika Mungu. Kwa nje unaonekana mcha Mungu, kwa ndani ni mbaya. Ni kuabudu Mungu kwa midomo, kwa matendo ya nje. Huo ndio mfano unaotoa kwanza. Mwingine unakuta anaandika maneno Facebook. Mwingine mpaka anapiga picha ana na Biblia ndo anaionyesha akiwa Facebook. Lakini muulize, ulishawahi kusoma kitabu cha Wafalme au Nyakati au Nehemia au Mwanzo au Ufunuo? Hajui. Lakini picha zake unakuta ameweka tenzi za rohoni, ameweka Biblia zimejaa mbele yake na yuko anaandika.
Kuabudu Mungu bure kwa vitendo, kwa nje. Njoo wengine anawaambia njoo mkutanoni ukaombewe. Kwa nje anahudumiwa na Mungu, lakini mwambie toka sasa hapa kasome Matayo, kasome Kutoka, kasome nini. Unakuwa kama umegombana naye huyo mtu. Na vitu huko ndo mifano ya kumwabudu Mungu kwa nje. Biblia inasema katika kitabu cha mtendo kwenye Mathayo 6, ni mstari maarufu, lakini ni natafuta ile mistari ambayo itakuwa inabaki kwenye kumbukumbu zetu. Mistari 6, Mathayo 6:1 anapoanzia pale Mathayo 6 ni mstari wa sema, angalieni msifanye wema machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya hivyo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mungu anasema tuepuke kufanya nini? Kufanya vitu vizuri, Ukristo wetu usionekane nje sana. Na wema wetu, wema hata kwa hapa muktadha wa Mathayo 6 ilikuwa ni kuwasaidia watu. Kuna watu wengine akienda kumsaidia mtu anapiga na picha anapeleka Facebook. Leo tulikuwa tumeenda kuangalia wafungwa na nini. Anasema ukisha ulienda unaweka Facebook. Mimi ninaweka mahubiri Facebook watu wajifunze. Sitafute sifa, si ndio? Na kwa sababu sana sana ninachopata ni matusi, si ndio? Na watu wachache wanaweza kukubali. Lakini yule anayekuonyesha kwamba leo alikuwa amepeleka sijui kwa wafungwa, anakuwa anatafuta nini? Kwamba watu wajifunze nini? Anakuwa anatafuta sifa za wanadamu. Na anazipata kweli. Anasema basi mimi ulichokitenda sawa, kama atakupa like 20 hizo ndio ulichoambulia peke yake. Mimi sikupi chochote. Kwa sababu huwezi kusifiwa na Mungu na wanadamu kwa pamoja hata siku moja. Hoja ya tatu, kushika vyakula hakumpeleki mtu mbinguni. Yaani kuepuka baadhi ya vyakula najisi, sijui na nini, vitu vya mwili hakumpeleki mtu mbinguni. Mtu katika turudi pale kwenye Matayo 15 pale tulipokuwa leo, tunaposoma. Tuanzie mstari ule wa 10. Anaanzia pale anasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Anasema msihangaike na kusema siri nguruwe, siri kitimoto, sijui siri nini, kana kwamba ndicho kinachokufanya mtakatifu mcha Mungu. Yesu anasema hicho hakina uhusiano. Si ndio ametoka kusema? Lakini kinachotoka kinywa chako unachonena. Unakuta mtu anakuambia mimi siri kitimoto, nimejizoea, sijui siri nini, siri nini, siri nini. Vyakula, lakini ni msengenyaji namba moja. Kinachoingia amekijali, kinachotoka ambacho Yesu alicho maanisha. Mstari nitatoka mstari wa 12 nitaenda mstari nitatafuta habari za vyakula anafafanua. Anasema mstari wa 15. Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huu. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili. Wakati mwingine Yesu anakemea, alikuwa anamkemea Petro. Petro angekuwa ni papa wa leo akiambiwa neno hili angekasirika. Petro ni kiongozi mkubwa, lakini Yesu anamwambia na ninyi hamna akili. Tu tayari kukemewa na Mungu, nani ananielewa? Ukifanya makosa ukakemewa na Mungu labda kwa sauti ya mhubiri au kwa sauti ya au moyoni mwako asikia tu kemeo la Mungu, we mshukuru Mungu. Usilikimbie. Yesu anamkemea. Anaendelea anasema hivi. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano. Yesu akasema, hamna akili? Mstari wa 17, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Yaani mtu anahangaika na vitimoto na nini, lakini hahangaiki na mawazo mabaya, vitu vinavyotoka ndani kwenda nje, kupitia mdomoni kwa kwenda nje, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo, matukano. Hivyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi.
Au kula vyakula, au kula si. Maki ilikuwa imetokana na watu waliokuwa wanalazimisha kwamba Yesu anakosea kwa sababu hanawi mikono. Yesu anasema kuna mikono hakuongezi chochote. Kutawaza tawaza hakuna Ukristo katika hilo. Hakuna uchamungu katika hilo. Uchamungu ni kinywa chetu. Mawazo mabaya, uasherati, uchafu. Hivyo ndivyo vimejaa kwenye manani ya Mkristo, kwenye akili za Mkristo, mwanadamu. Ananielewa lakini. Hiyo hoja naomba nifungie hapo. Niguse hoja ya mwisho kabisa ya kufunga dakika 5 tutakuwa nimemaliza. Ukihubiri kama Yesu Kristo utawachukiza watu. Hoja nyingine inayotokea huko. Mtu ukihubiri sawa sana na Kristo, yani jinsi Kristo alivyokuwa anahubiri, na wewe utachukizwa na. Hem, tusome kutokea mstari wa 12 mpaka 14. Hapo katikati kuna mstari niliruka ilikuwa iko tofauti. Inahitaji somo la kuamini hoja tofauti. Mstari wa 12 anasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Pale alipowaambia kwamba enyi wanafiki mnafundisha mafundisho ya wanadamu na nini, yani akawakemea kama tulivyokemea hapa. Anasema wanafunzi wanasema hivi, unajua kwamba watu wa dini hawajapendezwa ndugu yangu? Wewe Yesu una taarifa kwamba umehubiri vitu ambavyo havijawafurahisha watu, unajua hivyo eh? Ndio anamwambia wajua kwamba Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Hawa wanafunzi nao walikuwa na matatizo. Hivi unamkumbushaje Yesu kujua mioyo ya wanadamu? Walihisi Yesu hajui. Alijua. Mimi mwenyewe najua inawachukiza vile vile. Ningesema mapokeo yao sio wala usiniambie kwamba hivi unajua unapohubiri pale unawaudhi madhehebu na waudhi, najua. I don't care. Mstari wa 13 akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kitu chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu, iwe ni kwenye dini, iwe ni kwenye doctrine, mafundisho yote, Biblia inasema hakitadumu, kitangolewa. Kwa hiyo hawa mafarisayo waliochukizwa usiwe na wasiwasi nao, hawatadumu, watangolewa. Na kitu kingolewa kinatupwa motoni, kinaunguzwa. Kipo kwa muda. Ndio manake. Yesu, Mafarisayo walikuwa ni watu gani? Mafarisayo walikuwa ni watu wa dini. Ni viongozi ndio dini za leo. Sikiliza mniambie kwamba ni watu gani. Tutumie Biblia kutafsiri maneno ya Mungu. Mafarisayo wanakuambia walikuwa ni watu wana fulani fulani kundi fulani, hapana. Sikiliza walichokuwa wanakifanya Mafarisayo. Mlango wa 23 Yesu ndo anaeleza maana ya Mafarisayo. Mstari wa 20, mlango wa 23 Mathayo, sio lazima uandike kila kitu lakini usikilize vizuri uelewe. Mstari wa 23 moja anasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano matendo yao msitende, kwa maana wao hunena lakini hawatendi, ni wanafiki. Mafarisayo ni watu gani? Ni watu waliokaa kwenye kiti cha Musa, ni watu wanaohubiri neno la Mungu. Hajasema kwamba Mafarisayo ni viongozi wa serikali au ni watu gani? Au mtu yeyote anayejiamua akasema ni hapana. Ni wale watu ambao wanahubiri Biblia lakini hawaihubiri sambamba na Kristo. Mafarisayo kwa hawako sawa na Kristo. Ila walikuwa wamechukua kiti cha Musa. Mafarisayo pia walikuwa na tabia ya kuvaa mavazi marefu, mstari wa 5 pale pale kwenye Mathayo 23. Mavazi marefu mstari wa 5. Tena matendo yao huyatenda ili kutazama na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matangua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi. Hawa ni viongozi wa dini wa. Kuna mtu mwingine anakaa mbele kwenye masinagogi, kwenye makanisa. Ni viongozi wa dini wale. Na wanatanua matango yao, manguo yao ni makubwa makubwa. Kutoka hapa ukikutana na Farisayo utamjua, au kwenye akili yako unamjua. Lakini Farisayo sio kwa jinsi ya jinsi alivyovaa, sio kipimo kikubwa. Ni kitu gani anachokihubiri. Baadaye tutakuja kuona wiki ijayo, wiki mbili zijazo, anasema chachu ya Mafarisayo. Mafundisho ya Mafarisayo. Mojawapo chachu yao ni unafiki. Makanisa yanapofundisha unafiki, yanafundisha upendo wa akili zao lakini sio upendo kutoka neno la Mungu, ni unafiki. Ndio Mafarisayo. Farisayo alikuwa na tabia kuu tatu. Alikuwa mnafiki, alikuwa mpenda fedha. Leo makanisani wanapenda fedha, wapendi fedha.